What is the problem of those who are not running businesses and not in groups? One advantage of being in a group, you have been told of yearly, you have to be doing something, isn't it? When you are being invited somewhere, you are usually told, can you invite those youth in groups? Okay? Those are leaders. If you are in a group, it shows you have leadership qualities. Like now here, if you are a leader of a certain group or a leader of a certain enterprise, maybe you have some workers with you, you are going to cascade what you learn from here to those people. But if you came here as an individual, that knowledge will be only for your consumption. So those who don't have groups, maybe you are doing something, but you don't have any groups. There are so many advantages. The government likes working with groups. NGOs, like now here you have funding from USAID. You think they can fund individuals? Niende hapo kama Ruth. Sasa nimekuja hapa kama youth officer, isn't it? But I'm not coming as Ruth. If I'm coming as Ruth, age yangu inakataa. Si ndio? Nimekataa kuwa pamoja na nyinyi. But I'm coming here, mimi ni kiongozi wa vijana. Though I'm not a youth, but I'm kiongozi wenu. You can also reach the age bracket of youth, it's up to that 5. Ukipita hapo, you can still continue being a leader. Wale vijana wa kwenu kijijini mahali unakaa, enda ukusanye watatu watatu, you sell your agenda, onyesha kwa kikundi is sawa sawa. Wale wamama wanafanya chama, eh? Nasikianga kuna Mbogiti, si ndio? Eh, kuna Ngubato, ama kwani mnaitanga aje? Most of them have licenses or have certificates. Why? Because if you don't have a certificate and members, sio Ngubato si wanakopa pesa. Ile they do table banking. If you do table banking and you don't have a book, can you go and register? Kama uko na biashara hapo jioni mnaokotanga pesa, mnapea mtu mmoja, sio ni merry-go-round. You need to register that organization of yours. Hata mkienda kumshtaki mahali, this have refused to pay our money, itachukuliwa hatua. Okay? Lakini ukiwa ni wewe as an individual, ukienda kushtaki utaulizwa, are you registered? If you are not registered, unaweza hata ambiwa you are doing something we are calling radicalization. Mmekusanya vijana, like now when you are here, somebody can come and say, hawa vijana wanafanya nini? Radicalization. Unajua hivyo? Na mwambie nyinyi wote msanye mpelekwe mahali. Nyinyi mlikutana hapo kwenu, kama mna certificate. Chief atake kusema mlikuwa mnafanya kitu baya, si atasema because you are not asking for loans from the government, it's good you have a certificate. Hata ukifungua biashara si unaweka license. Kwa nini? License ni legally recognized. Okay? Hata unaweza enda nayo, kuna mahali utaitishwa license. If you want to give contract, to get contracts, utaitishwa, is your business registered? Do you have a physical location? Sawa sawa. So it's good to have somewhere. Eh? Like the young ladies. Hata kama wewe ni kijana, join kikundi ya wamama. I joined a women group. Immediately I graduated from campus. That's when I joined a group. Hakukuwa na za vijana, lakini kulikuwa na za wamama. Nikaingia hiyo ya table banking. So ile pesa kidogo nilikuwa napata, unaweka hapo, ukihitaji ka loan. When I was employed sikuwa na pesa. Si ukiemployiwa lazima ukuwe na pesa ndio uanze maisha. The government does not pay you. So unaenda hapo unaambia nimepata kazi mahali na sina pesa, unikopeshe 20,000, I will be paying in installments. Si kwenda kulala chini. Okay? Nilipata pesa wapi? Hapo. Eh? Si kuanza chini ati nilale kwa mattress. I had money to buy a bed and a mattress. Na hiyo nilikuwa kijana. Sikimaliza campus wewe uko 24, 23. Si you are youth. Yes, but somebody akanichanua. Unapata pesa kidogo, ingia kwa chama na itakuja kukusaidia in future. Nimesoma mambo mengi hapa. You want to run a business. Kwa hiyo chama yenu unaweza kopa hiyo pesa kidogo. Wamama huanza chama ya kununua vikombe na sahani and they help. Ask your mothers. Hizo vitu unaonanga wako na hotpot kubwa. Akusanyangi pesa. Ukipata hiyo pesa kidogo uanze biashara yako kidogo upate.
Have to be registered either for youth, women and people with. You have to be registered by social services. Unajua ofisi ya social? Eh? Social development offices. Huko ndio unaenda kuregister, sio kwa county government. Sawa sawa? Kwa national government. Kuna cooperative. Cooperative ina register nani? Ofisi ya cooperative ina register nini? Eh? Hebu tuongee. SACCOS. SACCO inamaanisha Saving and Credit Cooperative Society. Eh? Cooperative sana sana you come together if you are doing common business. Kama leo si mnasoma kufanya mushroom, you can form a SACCO for marketing purposes. Ile mlisoma ya jana ya PSF na hiyo ingine ya juzi ya Zora, that is for your personal benefit. Ni ya kupea kuku yako, mifugo yako, na hiyo unaweza uza hapo kwa kijiji yenu, si ndio? Eh? Lakini for mushroom you can't market as watu wewe peke yako unabeba sako unapeleka, inaitaka aje hiyo supermarket kubwa ya Nairobi, Chandarana, sijui Carrefour, hizo zote. And you need a sacco maybe for marketing purposes, maybe mtaambiwa you can form a sacco. Kama mnataka kununuliwa maziwa vizuri, you form a sacco. Unaonaga za majani na za kahawa, sana sana za kahawa na maziwa, nini ingine? Boda boda, avocado, mchele. Huku Murang'a hatuna mchele isipokuwa hii kidogo iko hapa Kakuta. Makadamia. You can form a sacco for marketing purposes, okay? Na hamtakuwa exploited by middlemen. Kama mnalima mboga, you can have a sacco. Tuliambiwa mambo ya value addition, you add value to those products and then you sell as a sacco. Sio wewe peke yako. When you are sacco, mtaweza kusource for market easily. SACCOs are registered by Cooperative Ministry na kuna cooperative officer katika hapa county tuko na yeye. Then you can be registered by the registrar of society. So wana register companies. They register what? Companies or businesses. For youth groups, the members must be 18 and 35 years. 18 and 35, which I believe majority are here. Nani amepita 35? Hapa nani mzee isipokuwa mimi? Nani mwingine mzee? Oh, yote ni youth. Good. So you qualify to be in a youth group. For women groups, hapa tuko na women. Women ni, how do you identify a woman? Male or? So you are female. For you, if you are female, you qualify. You could be in a women group or in a youth group, whichever you feel you are okay with. Kama wewe umeolewa hapo kijijini mwenu, unakusanya the young female, then you can access the Uwezo Fund. Pia mtaelezewa mambo ya youth fund. Uone ni gani rahisi kwako kuchukua. Okay? Then we have PWDs. People who are able to differently. These ones you don't have age limit. They can be either youth ama wamepita youth bracket, lakini group composition ikuwe iko na 70% PWD, 70% youth, 70% women. Huwa tuna allow the different categories. Kama ni kikundi ya youth, you out of 10, 7 wakuwe mandatory ni youth. It can be 100% or 70%. Hao 30% mtaongeza who are not youth, wakuwe na wao, they are not leaders of the groups. Are we together? Leadership tuachie youth. Kama ni kikundi ya women, leadership tuachie. Kama ni kikundi ya PWD, leadership tuachie PWD. But we can have the extras. Okay? Okay. Then this group has to be in that constituency, based and operational in that constituency. Sio kuja kukopa pesa Kiharu na group yenu ni ya Maragua. You have to be in that specific constituency. And then ukuwe na table banking structure ama muwe na group fund, hata kama ni merry-go-round. Ndio mnatoka pesa. Eh? Ama boda boda SACCOs wanachanga pesa. It can be a merry-go-round or table banking. Table banking ni hiyo ya kusave na kukopa.
Inafanyangwa na wamama, the kubashos and the kubatos. Mnajua hiyo? Na unakuja unakopa, inaishia kwa meza, kila mtu anaenda na pesa nyumbani. Si ni mzuri kuliko kunikopa? Mimi ukinikopa si nitakusema. Eh? Ukiona fulani kazi yake ni kukopa, lakini ukikopa kwa kikundi watakusema. Because every group has a constitution. Na wako na sheria yake. Mambo ya group remain kwa isitoke wapi? Wakijua ni wewe umetoa mambo ya group, my friend. Eh, utafanya nini? Si utafukuzwa ama uitishwe fine. Then you must have a bank account. It can also be an institution like a church. Kama kanisa kama hii inaweza kuwa na kikundi, lakini hiyo church ikuwe registered na iwe na group za women, za youth and people with disability. Which are the loan products? The loan products, tunawezesha loan. Hiyo ni first loan for first time borrowers. The eligible amount is between 50,000 to 100, any amount in there. Unaendeleza loan ukimaliza kulipa wezesha. Wezesha tunamaanisha, wezesha is a Kiswahili word. Inamaanisha nini?
Enable.
Eh? Kuanzilisha, si ndio? Kuambĩrĩria. Eh? Hiyo ndio initial loan. Hii yaendeleza continuous loan. Kama mlipata 50, mnaweza pata 100,000, ama mlipata 100, mnaweza pata 200,000, ama anything in between from 150 to 200,000. Kuendeleza loans kuna mingi, kuna one hizo mmepewa wezesha, unapewa endeleza 1. Hiyo ndio repeat loan ya kwanza. Kuna endeleza 2 na endeleza 3. The maximum loan a group can get is 500. Ukipata 500,000, sasa umemature. You are now supposed to be able, the group must be able to perform. Sawa sawa? Mkiform group kuna stages. Ile ya kuform mna normalize, then hivyo hivyo mpaka mnakuwa sasa mnaweza jidevelop wenyewe. So after 500 mnamwambia sasa hata nyinyi mnaweza kuwa sacco kubwa, you be ready to others. Mkitaka kukopa loan mnaangalia nini? Mmekuwa in existence for how long? Group yenu inatoanga pesa aje? Tujue kama ni 50. Mkimwitisha record na hatuoni, hatuwezi enda kwa 100. Tunaanza kuangalia records. How much are you contributing? Then, si mlisomeshwa business plan? Though I was not here and you did a good presentation, isn't it? Mkuwe na viable business plan. Mnapanga kufanya nini na hiyo pesa? Accessibility to eligible groups ni first come first. Ukileta wa kwanza, wewe ndio unapata, na kuna committee for vetting. What do you require? An application form nitakuonyesha vile inafanana. Mkuwe na registration certificate from either SACCO, Social Development Office ama Registrar of Societies, na kuna form mtasign, please sign guarantee ya kusema mtalipa hiyo. We are giving the loan to groups, not to the individual. So you have to sign a guarantee that sisi tumekubali tutalipa hii pesa kama group. Okay? Kila mtu atasign. Usiseme hukujua. Then mtasign list na muweke ID. Basi na muonyeshe vile mmekuwa mkitoa pesa monthly. Then mkuwe na bank account na business plan. For you to ask, the procedure is you fill in an application form which can be downloaded from the website or is available in our offices. I will share to the group the application form which you can download. Alafu weke hizo documents tumesema zote. Hii si kwa CDF. Oh yes, unaweza peleka kwa CDF, but we encourage you to bring to the youth development office. Sasa kwa CDF unaweza peleka wachanganye na ya bursary. Sisemi ni wabaya. Ikichanganywa na ya bursary itaonekana. Na huko utapata watu different. Submitted to the youth development office. Sheria inasema mpeleke pia kwa CDF Lakini I would advise you muwe mnaleta kwa youth office. Then we have vetting. We serialize the forms. Tumesema first come first. Kwa hivyo tunaandika hii ni ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikikuwa mingi, wale walikuja kwanza ndio tunapea. Sawa? Then we have a committee which is called the Constituency Uwezo Fund Management Committee. Hiyo it's composed of people from your area. Okay? Iko na community members na watu wa serikali. Then this committee ndio itakaa chini wa recommend hizo groups. Kama every ward has a representation. Sawa sawa? Every ward in the constituency. Kama wewe ni wa Kiharu, Kiharu kuna Biri, kuna township, ingine ni gani? Wango, Urarathia, Kahuro ni Mugoiri. Yes, na Gaturi. Kama kwenye umetoka si kuna ward. Kila ward iko na committee member mmoja mmoja. Ataangalia aseme huyu ni wa hawa, hii kikundi mahali wamesema ni ya kwetu. Tutamtuma akuje verify whether the group exists or to avoid briefcase groups. Unajua kuna groups zinaitwa briefcase. Nani alikuwa nilikuwa nimeona na briefcase documents zinakuanga tu kwa mfuko. It belongs to one person or three people. Lakini wanaweka watu wengine huko na ID zenye ziko very convincing. Ukiwaita mkutano anakuambia wengine wako kazi ba hawako karibu, wanakuja watu watatu. Hiyo kikundi inakuonyesha aje? Na kikundi minimum of 10. Hatutaki watu wengi sana. Okay? Hiyo ndio sheria ya Uwezo. Minimum of 10. Msikuja wawili. Eh? It will depend. Because now the social services does not register people who are less than 10. Not unless it's a company. Nasikia? Kama ni company, you can be registered less than, but not less than 5 for a company. Not less than 5 directors. Okay? Okay, once this is done, kuna oversight board yenye ina release pesa. Pesa iko hapa kwa Equity Bank ya Murang'a kama ni ya huku Kiharu, ya Kangema I think iko KCB, ya Maragua iko Equity ya huko, na hizo zingine they are in various banks within the constituency. Kwa hivyo utakuja tumwandikie check tumpatie. That's why we are saying you have to have a bank account in the name of the group. Yetu tunaandikanga check. Mtaisikia kuna differences between youth fund and Uwezo Fund, mtaelezewa. Sawa sawa? Then you are trained before you get the money. The loan repayment period, the loan repayment period is 24 months, 24 months for the first loan. Sawa sawa? Naitwa mashine. With a grace period of 6 months. Unasikia hiyo ni muda mrefu. Kwanza mfanye biashara ndio ishike. Kama ni kuku zitaanza kutaga na 6 months. Kama ni mbuzi, sisi ni wakulima. Usiseme pesa ni kidogo, okay? Hakuna pesa ndogo na pesa. Maybe uko unafikiria mambo ya millions. Eh? Lakini from 5,000 you can generate millions. Sasa mkipewa 500, 5,000, mwambie hii tunataka you invest. Hata kuna ile ya talanta ile ya Biblia. Mwingine alipewa akaenda akasema hakuna kitu inaweza fanya, akaficha, si ndio? Na mwingine akaenda akazalisha. Ni nani alilipwa zaidi? Wale walificha, ilichukuliwa ikapewa nani? Mwenye alikuwa na mimi? So hakuna pesa mingi na hakuna pesa. It depends on how you use it. Kulipa, mnalipa through either M-Pesa ama cash ama check. Then once you repay, you get another loan. Sawa sawa? After you finish repaying, you are given a discharge certificate. Hii nimesema pesa ya serikali inatokanga Imezalisha mpaka watu wamepata 40 million. Hiyo inaonyesha aje? Watu wamelipa na wao wakapata. Sasa hii ni pesa mlipe, mpewe, mlipe na wengine wapate. Shida ya vijana hawalipagi pesa. Hata saa hii nikiuliza nani ako kwa CRB? How many are in CRB here? Eh. Afadhali hao wanasema ukweli, wangapi wamekopa Hustler Fund na hawajalipa? Eh? Hustler Fund. Eh, ni Hustler. Nasema wataitoa kwa M-Pesa. Kwa hivyo kama ninafikiria hapa inalipwa through M-Pesa, naweza pata imefulizwa, si ndio? Iko wameanza kusikika, labda hawakusema. Eh, ukienda kulipa kitu na pesa haitoshi ni kama fuliza. Eh? Hiyo pesa yako itakatwa kwa ya Hustler Fund kama free. Kama fuliza. Sawa sawa. Kwa hivyo uchunge sana. Anyway, pesa mpewe, mlipe. Najua Hustler Fund watu waliichukulia kimchezo, lakini Uwezo Fund usichukulie kimchezo. We want the money to grow. We want the money to do what? Grow. Like now tukiwa na 40 million, tukipeana 5 million irudi yote, si tunafika 45? Hiyo 5 tena tunairudisha tunapea wengine, na nyinyi mkimaliza wakati wenu, na nyinyi mpewe na mnaongezewa. But if you don't pay, what happens? The fund is no longer sustainable. Na tunasemanga pia usikose kulipa deni. Siku ya kiama utaandikiwa madeni yako pale, and nobody knows the day or the time. And now we know who is eligible, the beneficiaries. Kikundi ikuwe inakuanga self help group. Sawa sawa? Eh? For a group ama CBO, community based organization. Haya, who are the champions of the fund? Kuna national champion who is the president of the Republic of, huyo ndiye anaongoza mambo ya Uwezo. Kuna county and constituency patrons. The county and constituency patron, the constituency is the MP of the area and the county patron is the women rep. Sawa sawa? Hao ndio patrons wa hiyo pesa. Kuna National Uwezo Fund Oversight Board. Tuko na chairperson. Yetu si parastatal, yetu ni board. Iko na chairperson na hao wetu wengine wote, the principal secretary wa micro and small enterprise, principal secretary wa finance, hao watu wote. Naona kuna mpaka women representative. Kuna disability ya youth ndio hakuna. Sijaona youth. Haya, tutasoma hiyo board, board ndio mkubwa. Nilikuwa nataka tuone the committee, the constituency Uwezo Fund committee. Ndio ujue ni kina nani hao. DCC, Deputy County na huko kwenu. Sawa sawa. Kwa hivyo naona iko na serikali. DCC ako kwa ministry gani? Interior and Coordination of National Government. Kuna Sub County Development Officer, hao ndio wanaangalia development of the area. The national government. Kuna accountant mwenye ako kwa hiyo sub county from the National Treasury. Sio ni wa kuchunga pesa ya serikali? Lazima achunge, na hiyo ndiyo anakuandikia check. The sub-county representative of national government, ministry responsible for youth and women affairs, who is the secretary to the committee. Na huyo sasa ni nani? Eh? Eh, sasa huyo ni mimi, ndio secretary wa hiyo. Si secretary anakuanga mkubwa sana. Kiti ya chair si kubwa sana, lakini ya secretary ni kubwa. Huyo ndiye anaandikaga minutes. Huyo ndiye anakuanga custodian wa documents za kikundi ama za any organization. Then we have who represent a representative from each ward. From each ward. Tumesema, tulikuwa niwaambia hivyo, wamechaguliwa na MP wa huko kwenu. Kama unajulikana na MP atakuweka hapo da. Unajulikana na MP wa kwenu? Lakini sasa utaanza kujulikana, utakuwa na kikundi vibrant. Eh? Haya, two representatives nominated by the county women representative. One person.
Tumesema women rep yeye anakuanga county patron. Every constituency in the county anachagua watu watatu. Kwa hawa watu watatu, one must be a male youth. One must be a male youth. Okay? Mwingine anaweza chagua any, a woman or a man. But one person must be a PWD representative. Pesa si ni yao pia. Lazima kuwe na mtetezi wa kila sekta. Okay? Sasa kazi ya kamati ni kuangalia hizo fomu zenu kama umejaza vizuri. Wanakuja huko kwenu, mko na kikundi, they can come for impromptu meetings kuangalia vile mnaendelea. Mkiwaona huko kwenu, wanamwambia ni wakamati wa Uwezo Fund, usiwafukuze, sawa? Eh? Wanafaa wanakuja baraza, wanamuelezea. Na hao pia wanachaguanga chairperson. Okay? So, hiyo ndio about Uwezo Fund. Umeshika sasa? Eh, pesa ya kuanza biashara iko, lakini mwanze kitu. Wale hawana groups, you can start a small activity. You can even start by getting seedlings. Uanze kupanda miti. Saa hizi tunasema how many billion trees per year? Ni billion ama ni millions? Eh? Tafuteni makaratasi ya maziwa, mwanze kupanda. Mchanga kunayo huko kwenu? Eh? Mbegu utapata. Hata ukienda kwa forest, you will tell them, "I want to establish a tree nursery." They are going to give you seedlings for free. Sawa sawa? You start an activity. Hata mnaweza anza na kuweka hizi mboga za kuuza za kupanda. Saa hii tuko karibu wakati wa mvua. Mvua ikifika watu hawatakuwa na mboga ya kupanda. True or false? Wataanza kutafuta, wanakuja Mukoyo kuangalia kama zimeletwa. Si hata unaweza kuwa ni wewe unauza. Eh? Hiyo itakuhitaji pesa mingi. Hapa ukitoka mahali utapata hata kama ni 500. Sio unanunua mimea mingi sana. Something little. Sisi ni wakulima. Eh? Panda mboga, panda sukuma, panda miti. Na hiyo miti mkuwa na group. Sometimes unaweza pigiwa simu. You have a group that can supply seedlings. Unapata hakuna. They want a group with a bank account. Eh? Kuna wakati nilikuwa nimeitishwa, I was very new here. Hata niliyapigia group moja. Naambia mko na miti? Hapana. Lakini si you can buy. Kwendeni mpewe tenda mahali fulani. Mseme mko nayo. Na mtafute hapo area ya kwenu mnunue hapo. Okay? And that is what they did. They got money. Eh? An opportunity, you don't know when an opportunity comes. Start with what you have. Okay? Ile iko locally available. Check your areas, what can you do? You are learning about mushroom farming. Maybe it doesn't need a lot of capital, tutasikia. Eh? You can start something to keep you going. Unaweza anza na hiyo merry-go-round. Msigoje pesa kubwa. Hata youth fund watamuelezea pesa yao na mtaona it's very good and it's easily accessible. Sawa sawa? Eh? Msiseme hakuna serikali saidi. Eh? Hakuna kazi. Being firm, I'm very sure it was just an idea that came na ikaanzishwa. And now they have brought you here. They have received funding from USAID. Wewe huwezi furahia ukipata hiyo pesa. You are brilliant people. Nilimsikia mkiongea. You are very nyinyi brilliant brains. Lakini mkilala mnatafuta kazi kwa serikali. I told you the government has less than 1 million employees. Youth are around 30%. 30% of 55 million. Wangapi hao? 16 million. Na serikali iko na less than 1 million. And unfortunately, over 70% ya wale wako kwa serikali are not youth. Do you know that? I was employed when I was a youth, fortunately. Lakini nilikuwa nimekaa nje for around 6 years after graduation. So it's never too late. Sikupata immediately. Nilikaa like 6 years. Okay? Kama wewe umetoka mwaka mmoja, na wengine walikuwa wamekuwa for 10 years. Ukingojea serikali itakupea kazi, my dear, utagoja sana. Na utasema serikali, but we said we are going to be creators of employment. You have now this opportunity to hear from us. Ukitoka hapa.
Kuwe na lot of knowledge na isiende kulala, sawa? Tunataka kuona youth fund applicants uje nikufunze vile utaanzisha group. Na tumesema group si lazima ikuwe ni ya kukopa Uwezo. It can be a group for doing something else. Hata kuna hizi nini, you can even get a group na mregister, mpate pesa from donors. Nani alikuwa amesikia Patana? Silikuwa inapea groups. Kuna ilikuwa Nali. Nani alisikia Nali? Hiyo ilikuwa pia inapea groups pesa, wanaanza project. Ama mnasema hiyo ya kupewa hamtafanya kazi nayo. Kuna hii ingine GAF, yes, nilikuwa nimesahau. National Government Affirmative Action Fund. For youth groups wanatakanga watu 20. Unapewa up to ni 200,000. You start a project. Pesa hairudishwi. Ha? Pesa haifanywi nini? Na usiseme ati pesa inapeanwa na kujuana. Have you tried and you have failed? Ukilala, nani atakuja kutoa kwenu? Ile siku nilipata hii kazi nimepata. Kuna mtu alinikujia kwetu? What did I do? Niliona application. I took a step of faith. I applied. During our time hakukuwa na story ya online applications. It was physical. Kifomu ilikuwanga mrefu sana ya A3. Hata ni duka kidogo sana zilikuwa zinafanya hiyo photocopy. Eh? It used to be so big. Unajaza, unajaza three copies. Unapeleka kwa Public Service Commission. You attach all your documents there. You photocopy everything. Unapeleka wapi? You take a step of faith. Okay? Usiseme Uwezo Fund inapeanangwa na kujuana. Youth Fund inapeanwa na kujuana. GAF wanapeana na kujuana. No. It's for you. Take that. Take the first step. And we'll know you. Sasa tumewajua sana. Okay? And we know you are going to be implementers of different projects from donors and from government. Sawa sawa? Mkiwa na group ndio mtajulikana. Na tumesema tupande miti. Murang'a tuongeze miti ndio tupate a good environment. Na wewe ndio utaanza kuweka hiyo nursery. Enda kwa forester wa kwenu umwambie I need some seedlings. Hata makaratasi anaweza kukusaidia akiwa ako nayo to establish a tree nursery. Watu wanatafutanga miti ya kununua na hawapati. Okay? Maua nini hizo vitu zote, fruit trees. Murang'a kuna so many avocados. Bora tu uzie watu good avocados, mangoes, macadamia. Hiyo huwezi anzisha kama una kitu kingine unafanya. And it doesn't require a lot of. Si avocado unatafuta hizo mbegu huko. Eh? Then you learn the skill of, hapa kuna watu wanafanya agriculture. Hiyo ya grafting, yes. And you are good to go. I think I'm through, but unless a question. I think I'm well understood.
Kuna swali. The process of you mentioned about the fund. Then umesema you mentioned something about you have 40 million, you've given out 5 million, then when this 5 million comes back, unapata ikiwa 45 million. How is that? Does it come with double interest of the amount ama ni aje?
Okay, ndio sijaelewa vizuri. Nimesema Kiharu tumepeana 40 million. No, nimesema sasa already tumepeana 40 million. Kuna hizi zile groups hazijamaliza. They are still within the repayment period. Like last year November tulipeana pesa almost 3 million. Wakilipa lipa ndio inapanda. Because it's a revolving. Once we receive hiyo pesa wamelipa, 40 already imepeanwa. Lakini loan portfolio inaenda ikipanda. Okay? Ndio inafika 45. Kama wamelipa 5 million, unapeana hiyo 5 million. Hiyo pesa haina interest ya Uwezo Fund. You get 100,000, unalipa ikiwa 100, haina any interest na haina administration fee for now. And they are working now on other products. Hazijaanza kufanya kazi, but groups kama hizi za kilimo they will be getting from 300,000. Okay? Hiyo haijaanza but it's in the pipeline.
Okay? Msio mnapata pesa kidogo sana. So nimemwibia siri. In case msikie hizo na sana sana tutakuwa tunaangalia the different value chains. Kama hapa mnasoma vitu za kulima. Ile wata factor in kuwe mko nayo, you will benefit not just 100 but from 300,000. Sio ni pesa mzuri? Yes. Nimeambiwa ni maswali matatu tu. Auliza.
Is there any problem that naweza chukua loan in my sub county to go and venture in another county?
Okay. Uwezo Fund tumesema is a constituency based fund. Ukichukua pesa na biashara lazima ikuwe kwa hiyo county ama constituency yenye uko. It's operational from that constituency, not from another. So wherever you have registered, that is why you ask for the fund. Kama biashara yenu iko Nairobi, mchukue loan Nairobi. Okay? Kama mnataka kuweka kwa biashara.
My question is, maybe how long does it take to get the money after the date of application? And then the last one, maybe is there any timeline for application? Like, is there, or you can apply anytime?
Okay. Tumesema hiyo pesa kuna kamiti yenye inafanya vetting. Once you apply, kamiti lazima ikutane, you do vetting of the groups, tujue groups kama ni ukweli ziko na tutume Nairobi. So it will now depend. Kuna wakati inaweza take 3 months. Nitakwambia ni ya next month, wacha nisikudanganye. 3 months depending on now. Tumesema ni revolving fund. Tukileta mkiwa wengi na hatuna hiyo pesa, we are going to delay. Okay? Tukiexhaust our coffers na hatupati zingine. Wale wengine hawalipi haraka. You know sasa community people wakienda wanaenda. Ni kuwafuata tena. If wewe hujajituma, watu walipe pesa haraka haraka ndio tupeane zingine. Sawa sawa. It can take 3 months, minimum of 3 months. Acha nisikudanganye. Because it takes like a process. Committee has to meet, verify the group's existence, then tutume Nairobi. Nairobi siku hizi wana fast track within 2 weeks to 3 weeks wamemalizana nayo. Sawa sawa. Then the other question was on application is continuous. The continuous process. Aha, tulikuwa na form ya application. I'm almost. Isave wapi? Kwa nifanyie ikuwe mrefu. Mtu wa ICT. Aiongeze font. Tuanze application form. Hiyo ndio group data mnajaza, the name of the group, the information on the group, bank accounts, information, the registration serial number, where the group is located, the county, the sub-county, the ward, the location, the sub-location. Kichukua lazima pale upelekee chief asign or assistant wa kwenu. Mahali umeandika hapo, usiandike wewe ni wa hapa Murang'a kuna how many locations? Very many. Eh? Ile location umetoka ndio utaandika, sawa? Usiandike wewe ni wa Mugoiri na wewe si wa Mugoiri. Location of the business, where are you located? The membership profile, brief background of the group. How much do you require, the amount you need, na kwa nini? Okay? Why do you need the money? Have you ever been given any other loans from other institutions? Business information. Unaona mpaka Or agriculture. Najua wengi mtakuwa agriculture. Is it a startup or new? How many years have you been in operation? Mnapata pesa ngapi kama ni? If it's not new, you have to fill this information, okay? Hiyo mambo ya business, individual members waandike hapo na their next of kin. Usikuje hapa na una next of kin, it can be your sister, your wife, your husband. Tulisema tuko na permanent. Ama ni mpoa? Mwintano. Unajua kuna mwenye aliniambia, acha nisikie ulipata mtu. Haya, mtu anaishi kwake. Amekaa miezi 6. Ah, huyu ako attachment. Sasa siku hizi kumbe mko na maneno. Miezi 6 bado mtu ako attachment. Attachment inafaa kulast how many months? 3 months. One year ni internship. Hapa huyo sasa anaitwa nani? Sasa andika sasa huyo mpwa wako, your mother, your sister, mwenye unaona. Haya, tulisema mpaka ya signed guarantee. Haya, loan conditions. Tumesema repayment period ni how many months? 2 years. How long grace period? Haya, mnaandika hapo. Kama yenu mnataka kulipa in 1 year, utajaza hapo, sawa? Members guarantee to repay the loan. Hiyo ndio watu hawasomangi. We the hereby agree and confirm that we are members of this particular group. The information provided is true to the best of our knowledge, na tuna authorize Uwezo Fund to verify the information and make reference. Tujue kama ni cha ukweli. We agree we are jointly and severally liable for repayment of the loan. In the event of default, and we shall not be eligible for additional loans unless we clear the amount in. Sasa kila mtu aliandikwa pale juu akuje ajaze hapa. Hii ni ya kujifunga na una sign, okay? Umekubali utalipa hiyo? Then the officials. Officials nao wana sign. Kama wewe ni secretary of the group, treasurer of the group, and chairperson of the group. We, the undersigned, being the validly elected leaders of the group, hereby commit the group individually and jointly to repay the loan disbursed to the Uwezo Fund appointed account in that equal installments. We also confirm the above information is true. Okay? And authorize the fund to share information of our credit history with its credit reference. Nataka tupeleke huko kwa CRB. Confirm bank details with our bankers when necessary. Na mna sign na mnaweka 3 minutes. Okay? Na kuonyesha umekubali kulipa hiyo loan. Thank you so much. Unaona form iko. Nitume.